Kutokea Mtwara mahakama imetupilia mbali ile rufaa, imetupilia mbali yale maombi na hukumu hatujaipata. Unajua hukumu inaandikwa, ile imesoma tu kwamba imeamuru serikali irekebishe ile neno sinaitwa online content regulations, itoe ile neno content, ile neno maudhui liondolewe. Kwa hiyo imesema waziri ameenda kinyume na mamlaka yake, badala ya kushughulika na mambo ya online, mambo ya mtandao, amekwenda kwenye maudhui, na maudhui ni kinyume na sheria mama. Unajua kanuni inatakiwa iendane na sheria mama. Kanuni ni mtekelezaji wa sheria mama. Kwa hiyo ni kama vile amezidisha chumvi, anaenda kushughulikia maudhui badala ya kushughulikia mitandao kwa ujumla na kuiratibu. Kwa hiyo ameamuriwa atoe ile neno content kwenye ile kanuni. Nadhani na vifungu pia sijasoma hiyo hukumu kwa sababu hatujapewa bado. Ile neno content na maelezo yake kwa content maana yake nini na maudhui maana yake nini, nadhani atabidi arekebishe zile kanuni. Kwa hiyo tukipata tutaita press conference, tutawasomea vizuri, lakini ndio hivyo tumepata tulivyosomewa pale mahakamani.